Unauliza ni kwa nini Rwanda na Uganda zinaendelea kuvamia DRC kupitia jina la M23. Unauliza kwani Kongo ilifanya nini ili isiwe na amani kama nchi zingine? Ni kwa nini Rwanda na Uganda zinaendelea kutuhangaisha kimaisha? Haya, kuna kazi hapa. Msikilizaji mwingine ni Thomas Mayunga mwana Loresia, unasema wewe ni shabiki wa Simba Sports Club kutoka kule Geita, Tanzania. Unauliza pia ni kwa nini Rwanda inaunga mkono wapiganaji wa M23 dhidi ya Kongo na Umoja wa Afrika hawachukuliwi hatua. Na mwisho kuhusiana na DRC, Kabanzi Jean ukiwa katika tarafa ya Moba Nunda huko DRC unauliza nini maana ya jina hili la M23? Ya Abdul Shakur Abud, sasa naona una maswali moto moto kuhusiana na DRC ambako vita vinaendelea.
Naam, bila shaka kama tunavyojua mapigano hayo yanaendelea, yamepamba moto. Kundi la M23 linaendelea na limesema kwamba litavamia mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Lakini kwa hakika Rwanda inaendelea kudai kwamba inavamia huko DRC Mashariki kutokana na kuwepo na wapiganaji wa Kihutu wa kundi la FDLR waliokimbia tangu mauaji halaiki ya mwaka 1994 ambapo walifurushwa na Rais Kagame wakati alipokuwa kiongozi wa uasi na kuchukua madaraka. Hiyo imekuwa ni kisingizio kikubwa. Wachambuzi na watu wanajiuliza ikiwa kweli wapiganaji hao wana nguvu au wanaendelea na harakati zao, ingawa mara kwa mara wanaolaumiwa kwa kushambulia raia huko mashariki ya Kongo, na inaaminika walobaki wako msituni sio wengi na wanafanya mashambulio ili kuweza kupata chakula cha kumudu maisha yao. Uganda nayo inadai inawasaka wapiganaji wa kundi la waasi la ADF, Allied Democratic Forces, ambao walianza uasi wao tangu mwaka 1996 na mashambulizi yaliongezeka hapo mwaka 2013. Sasa kundi hilo liliungana na kundi la ukombozi wa Uganda NALU na kupatiwa jina ADF NALU. Wamekuwa wakipigana kwa pamoja. Upande mwingine kuna kundi linalotaka kuleta utawala wa Kiislamu kaskazini mwa Uganda limekwishiwa nguvu baada ya kiongozi wao kuuliwa, Lord Resistance Army. Hivyo nayo Kampala inadai kuwasaka waasi hao, ndio maana wamejiingiza huko DRC. Sasa Umoja wa Mataifa unasema kwamba mataifa hayo mawili, Rwanda na Uganda, yanaunga mkono wapiganaji wa Kitutsi wa M23 wanaopigana na kusonga mbele na hata kuzingira mji mkuu wa Kivu Kaskazini wiki hii kama nilivyosema hapo awali. Rwanda inakanusha, Uganda inakanusha. Umoja wa Mataifa unasema kundi hilo ni tawi tu la jeshi la Rwanda likipata pia msaada kutoka Uganda. Kundi hilo lilitokana na kundi la CNDP au CNDP, vuguvugu la kitaifa la kulinda wananchi. Hilo kundi la CNDP lilianzishwa na Laurent Nkunda Disemba 2006 pale karibu wanajeshi 300 walipoasi jeshi la taifa wakidai hali mbaya maisha na ukosefu wa mazingira mazuri ya kazi. Hapo Januari 2009 kundi likagawika na Nkunda akakamatwa na Rwanda na hata kuhukumiwa na mahakama ya ICC na kundi kuongozwa na Bosco Ntaganda. Baada ya hapo, Ntaganda alifikia makubaliano ya amani na serikali Machi 23 mwaka 2009 na kugeuka kuwa chama cha kisiasa ili kuachiliwa wafungwa wa chama chao. Sasa baada ya makubaliano haya hayakutekelezwa kikamilifu, kufikia mwaka 2012 kundi la M23 likaundwa na hivyo linatokana na jina la March 23. Wamechukua M na tarehe 23 na kujiita M23. Sasa huo ndio mlolongo wa historia, lakini kando na hayo yote kuna hao wapiganaji wa CNDP na M23 walikuwa wanadai haki za Watusi huko Kongo. Utakumbuka kama tulivyojua, tulikuwa tukiripoti muda mrefu wa Banyamulenge, Kivu Kusini na Kaskazini na Ituri. Hiyo ilikuwa sababu yao vilevile kuhamasika na kupigana, hiyo ikiwa ni mojawapo ya kichocheo cha mgogoro wa Kongo. Halafu kuna swala la madini, na Rwanda na Uganda zinatuhumiwa kuchukua madini muhimu ya eneo hilo, hasa coltan. Hiyo ni kulingana na ripoti za Umoja wa Mataifa, Marekani pamoja na wafuatiliaji wa hali ya mambo. Coltan inatumiwa zaidi kutengeneza vifaa vya electronic, hasa simu na kompyuta, na kusafirishwa nje.
Inaripotiwa kwamba vita hivyo ni kulinda biashara hiyo. Unapokuwa na vita, hakuna anayetizama biashara ya chini kwa chini inayoendelea, inatoa nafasi kwa biashara magendo kuendelea. Hali hiyo ilishuhudiwa vizuri sana kule Liberia, Angola na kwingineko, na ndipo kajulikana jina maarufu almasi za damu. Basi haya yote ndiyo msingi wa vita mashariki ya Kongo, sehemu moja tu, lakini kubwa kabisa ni kwamba Kongo yenyewe ni kulaumiwa kutokana na kushindwa kuwa na jeshi lenye nguvu kupambana na makundi hayo ya uasi na utawala uliothabiti kulinda maslahi ya nchi hiyo. Rushwa imekithiri na imewezesha hali hii yote kutokea, wanasema wataalamu. Kwa ufupi, nafikiri nimejibu mlolongo wa masuala hayo. Sande, tuendelee mbele.
Asante sana, ni maelezo ya kina na ya kutukumbusha kabisa historia kidogo. Sasa inavuta ujumbe wake Kikalabu Moses Kambale, unasema kwa Kirumba kule Kongo. Unasema tangu uzaliwe hujawahi kusikia vita Tanzania. Sasa unauliza ni kitu gani wanachozingatia kuliko nyinyi wa Kongo kwenye swala la usalama ili njia yao iwe tulivu kiasi hicho? Haya, Abdu Shakur Abud.
Swali hilo ni zuri kabisa. Tanzania ni mojawapo ya mataifa yenye amani. Ni kweli hiyo inatokana na misingi ya siasa iliyowekwa na baba wa taifa Julius Nyerere. Alitumia ubusara mmoja muhimu kusema kwamba watu wakifahamu na kuelewana kutokana na lugha moja, watu watakuwa umoja. Ndo akalazimisha Kiswahili kote nchini. Lakini vile vile kulikuwa na misingi ya utawala bora aliyoweka kuhakikisha usalama unadumishwa na jeshi na vikosi vya usalama vikiwa na vigezo vinavyohitajika, ikiwa ni mishahara, uongozi na mikakati kuendelea kukuza amani. Na sio Tanzania peke yake yenye utulivu ambapo mtu anaweza kuiga. Tunaweza kutaja nchi nyingine za Afrika. Ukiwacha utawala wa kimabavu, utakuta kwamba nchi kama Namibia, Zambia, Malawi, Gabon na kadhalika kuna amani. Kwa hivyo kuna funzo kuona nini kinasababisha hali hiyo. Ni hali ya kukuza maridhiano na mwelewano na uongozi bora na kufuata katiba inayoheshimiwa kimsingi kwa njia ya amani. Botswana ilikuwa mfano mwingine mzuri. Hivi karibuni serikali ya muda mrefu ikaondolewa kutokana na uchaguzi wa kidemokrasia.
Hivi sasa zamu ni yako Karim Athumani wa Kigoma, Tanzania. Unauliza, je, nchi ya Ukraine ikiendelea kupokea misaada ya kivita kutoka kwa washirika wake ili kuendelea na vita dhidi ya Russia, je, suluhisho itakuwa ni lipi sasa? Suluhisho huenda litapatikana karibuni, kwani rais mpya wa Marekani Donald Trump anasema anatafuta njia za kumaliza vita hivyo. Na mwenzangu labda Abdu Shakur Abud, unasemaje?
Ni kweli kama ulivyosema Shomari, huenda makubaliano yakafikiwa kama vile Rais Donald Trump amesema sasa katika muda wa miezi 6 inaweza kupatikana, ingawa wakati wa kampeni alisema atamaliza vita hivyo siku ya kwanza akiingia madarakani. Nchi za magharibi zinahisi kuipatia Ukraine silaha ni muhimu ili kulinda demokrasia nchi hiyo, kuilinda nchi hiyo na kuzuia Russia kupanua maeneo yake na kukiuka mikataba ya kimataifa kuhusu mipaka. Hasa wanaogopa kwamba Russia inakaribia zaidi mlango wa nchi za Ulaya. Lakini hivi sasa Trump ni kiongozi asiyependelea kupeleka silaha zaidi kwa Ukraine na anataka aonekane mpenda amani kama alivyosema katika hotuba yake ya kwanza siku ya Jumatatu alipoingia madarakani. Hivyo huenda akashinikiza kuweza kupatikana amani. Rafiki yake yeye anasema ni Vladimir Putin wa Russia, na hivyo ataendelea kumsisitiza kwamba aache milio ya bunduki na mabomu na kuanza mazungumzo. Kwa kupeleka silaha zaidi sio suluhisho kweli, wataalamu wanasema. Hivyo matumaini ni kuona kile utawala wa Trump utafanya, ambapo tayari kuna mwakilishi wake wa Ukraine, Luteni Jenerali aliyestaafu Keith Kellogg. Yeye mwenyewe amesema vita vitamalizika katika muda wa siku 100. Kwa hivyo huenda kuna matumaini ya vita kumalizika kati ya Ukraine na Russia.
Sasa napiga hodi kwako Michael Musembi, mkazi wa Mbegani, Kwale nchini Kenya. Unauliza, je, mtu tajiri hapa duniani kwa hivi sasa ni nani na kwa nini Elon Musk anapambana kwenda katika sayari ya Mars? Kazi hiyo, Shakuru.
Naam, bila shaka kufikia Januari 2025, kulingana na jarida linalofuatilia watu na biashara tajiri Forbes, limemtaja mtu tajiri kabisa duniani kwa hivi sasa ni Elon Musk mwenye utajiri unakadiriwa kufikia dola bilioni 421 milioni 200.
Akifuatiwa na Jeff Bezos, mmiliki wa kampuni ya Amazon, akiwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 246, karibu nusu ya tajiri Musk. Na nafasi ya tatu ni Larry Ellison, na nafasi ya nne ni tajiri wa kampuni ya Meta inayomiliki Facebook, Mark Zuckerberg. Sasa sababu za Musk kutaka kusafiri hadi Mars ni kwamba katika ukurasa wake amesema ni kwamba anataka kwenda kuweka ukoloni katika sayari hiyo. Wanasayansi wamesema kwamba kuna uwezekano kuna maji na hivyo binadamu anaweza kuishi katika siku za baadaye. Kumekuwa na majaribio ya muda mrefu kusafiri hadi huko, na Musk amesema yeye kwa nini asiwe mtu wa kwanza kumpeleka mtu katika sayari hiyo ili kuunda koloni lake la kwanza. Hiyo ndio sababu kubwa kuanzisha mradi wa SpaceX mwaka 2001 ili kupeleka chombo cha kwanza hadi Mars. SpaceX ilitangaza Septemba 7 mwaka 2024 kwamba itapeleka chombo chake cha kwanza cha Starship hadi Mars mwaka 2026, na miaka miwili baadaye itapeleka mtu wa kwanza binadamu kwenye sayari hiyo.
Onokwili wa Kakamega, Kenya, unauliza kujiondoa kwa Marekani kutoka shirika la WHO, je, kuna athari zote kwa nchi za Afrika hususan Afrika ya Mashariki? Ni lazima kutokuwepo na athari, Abdu Shakur Abud, kwani Marekani ndiyo mfadhili mkubwa kabisa wa mashirika yote haya ya Umoja Mataifa. Tueleze mkuu.
Naam, asante Sande, hilo swala zuri kabisa. Bila shaka linatokana na uamuzi wa Rais Trump alipoingia madarakani kwa mara ya pili hapo Januari 20 aliposema anaiondoa Marekani kutoka WHO kutokana na kwamba haikushughulikia vilivyo ugonjwa au mlipuko wa COVID. Lakini tutazungumza baadaye kwa nini, lakini athari zinaweza kujitokeza kwa wingi. Mara ya mwisho 2017 alipojiondoa, nchi za Ulaya zilifidia na China na kadhalika. Safari hii nchi hizo zote zina matatizo, lakini tutazungumzia zaidi kwa wakati mwingine. Mmoja kati ya matajiri Bloomberg kule New York ametangaza kwamba ataongeza pesa, kwa hivyo tutaangalia mambo yatakwenda.